Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the mighty God.
Ni siku nyingine ya baraka tena Mungu ameifanya,
It's another blessed day God made it to us.
na tunakutana kwenye darasa letu.
And let us meet again in our class in a session.
Mimi ni mchungaji Boniface Philip,
I am Pastor Boniface Philip.
ni mwalimu wa neno la Mungu
I'm the teacher of the doctrine,
na pia ni mwalimu wa masomo mbalimbali ya uongozi,
and I'm also a teacher of different subjects in leadership.
lakini pia ni daktari kwenye masuala mbalimbali ya kiroho yahusuyo ndoa.
And also I'm the doctor in different and several matters concerning spiritual marriage.
Na siku ya leo kuna jambo dogo sana ningependa nilizungumzie.
And today there is a little thing that I wanted to talk about.
Siwezi nikasema kwamba hili ninalifundisha,
I can't say that I'm going to teach this,
lakini limekaa katika namna ya maongezi, naongea mimi na wewe,
but this is in like form of talking,
na ni katika nyakati ambazo tunaziishi.
and it is in this the time which we are living now.
Katika maisha yangu ya kutembea na huyo Yesu
In my life of going with Jesus in my life,
ambaye nimemuona kwa miaka mingi,
the one I have witnessed him for a long time,
na ninaweza nikasema sasa tunakwenda karibia miaka tunakwenda karibia 30 sasa
and it's like about 30 years with him walking with Jesus
ya kumuona katika mambo mbalimbali.
and seeing him in different things.
Kuna jambo ambalo nimeligundua
There's something which has revealed.
kwamba kwa kadri nyakati zinavyoendelea kwenda,
As the days goes on,
kuna mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea,
there are changes taking place.
na tutafika wakati tutashindwa kutofautisha mambo mawili makubwa,
And there is a time which will come, we'll fail to differentiate two things here.
na hapa tutashindwa kumtofautisha wa nuru ni nani na wa giza ni yupi.
And here we're going to fail to differentiate the one in darkness and the light.
Na katika kufikiri nikawa nimepata jambo moja dogo la kuzungumza na wewe.
And when I was meditating, I got a little thing in my mind.
Hebu twende kwenye waraka wa Yuda.
Let's go to the letter of Jude.
Na tutasoma sura ya kwanza,
We're going to read chapter 1,
na kumbuka kwamba kitabu hiki cha Yuda
verse 1. And you remember that this book of Jude
ni kitabu chenye sura moja
is a book that has only one chapter
na mistari 25.
and the 25 verses.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho unaweza ukasoma hata mara 10 kwa siku.
So it's a book that you can read even 10 times per day.
Lakini ni kitabu chenye siri kubwa sana
But the book that has a great secret.
ambacho ukikisoma katika ufunuo wa nyakati tulizonazo
When you read it with the revelation of nowadays,
utagundua kwamba
you'll recognize that
kuna mambo mengi yameandikwa hapa
there are so many things written here
ambayo yapo katika nyakati tunazoishi.
which are here in currently time now.
Na nataka nikujue jambo moja.
I want you to know one thing.
Katika imani tayari kuna walioingia kwa siri,
In faith, there are some people intrude secretly.
na ndio ninataka ni wazungumzie kidogo leo.
And those are the people I want to talk about today.
Tusome sura ya kwanza mstari wa 3.
Let us read chapter 1, verse 1.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
The book of Jude, chapter 1, verse 3. It says, Beloved, although I was very eager to write to you about our common salvation, I found it is necessary to write appealing to you to contend for the faith that was once for all delivered to saints.
Mstari wa 4,
Verse 4.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Verse 4. For certain people have crept in not who long ago were designated for this condemnation, ungodly people who pervert the grace of our God into sensuality and deny our only Master and Lord Jesus Christ.
Nataka ujue jambo moja,
I want you to know one thing here.
kuishindania imani,
Fighting for faith,
wokovu ambao ni wetu sote, kushindania imani.
salvation for all of us, to fight for salvation.
Kwa nini ushindanie imani?
Why should we fight for salvation?
Imani ni kitu muhimu sana.
Faith is something very common.
Namna ambavyo ulianza kutembea na Yesu,
When you started walking with Jesus,
kuna kitu ambacho alikujengea,
there's something he built in you.
na katika imani lazima ijengwe na maombi, ijengwe na kusoma neno la Mungu, kushindaniwa na kutetewa kwa gharama yoyote.
And in faith should be built by prayers, to read the word of God, to fight for it for any means.
Kwa sababu gani?
Why?
Mstari wa 4 hapa inasema
This verse 4,
kuna watu waliojiingiza kwa siri.
for certain people have crept in not thee long ago.
Ndiyo, kuna watu wamejiingiza kwa siri.
That some people crept in not thee.
Ukiona jambo linatokea kwenye Ukristo ambalo halijaandikwa kwenye Biblia,
When you see something is happening in Christianity or salvation, which is not written in the Bible,
hilo limesababishwa na wale walioingia kwa siri.
that is caused by those people who have crept in and not thee.
Na lazima tukubaliane
And we have to agree to each other
kwamba kuna walioingia kwa siri
that there are some people who are crept and not thee,
wanaojifanya ni watauwa na wacha Mungu, lakini sio katika ile namna ambayo Biblia inasema.
who are pretending to be good, to be saints, but they are ungodly.
Wanaweza wakaimba kama wana wa Mungu,
They can sing like the sons of God,
lakini sio wana wa Mungu.
but they are not.
Kwa nini niseme wana wa Mungu?
Why do I say son of God?
Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu.
The Bible says, those who received him, he made them to be sons of God.
Kwa hiyo kama haujampokea,
So if you have not received him, you cannot be a son of God.
hauwezi kuwa mwana wa Mungu. Unabaki kuwa mtu wa Mungu,
You will remain to be a person belongs to God.
kwa sababu Mungu ameumba wote,
Because God created all,
mzuri na mbaya,
bad and evil and good.
na akaenda kwa pendo lake na kwa damu yake
By through his love and his blood,
akajitafutia watoto
and his sick sons,
ambao ndio wale walimpokea,
and those are the ones who received him,
akawafanya kwa wana wa Mungu.
and he made them to be God's children.
Kwa hiyo wale wanaojiingiza kwa siri
So those who are intruding secretly,
wanaweza wakajifanya kwa wana wa Mungu,
they can pretend to be the sons of God and minister
wakahudumu, wakahubiri, wakaimba, wakafungua makanisa,
and preach and sing and open the churches,
wakafanya mambo mbalimbali
and they can run many things
ambayo yanamtaja Mungu,
that they're just mentioning God, but
lakini waliingia kwa siri.
they intrude secretly.
Soma kitabu cha Yuda ukielewe.
Just read the book of Jude and understand it.
Ukisoma mstari wa 17
When you read that 17, the verse 17,
anasema, basi ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo,
but you must remember, beloved, the predictions of the apostles of our Lord Jesus Christ.
ya kwamba waliwaambia ya kuwa
They said to you,
wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe.
in the last time, there will be scoffers.
Na ukisoma hapa anasema wakati wa mwisho,
And when you read here, say at the end of time,
na nyakati hizo ni hizi tunazoziishi.
and that time is this one we are living in.
Watakuja watu wa namna mbalimbali,
There will come different kind of people.
watakuja watu wenye mifumo mbalimbali,
There will come people with different formations.
watajikusanyia makumi, mamia na maelfu ya watu,
They will gather thousands of people,
na watafundisha
and they will teach
kile ambacho wanakiona kwao ni sawa,
what they see to themselves is right,
na watatumia mistari miwili, mitatu, minne, mitano ya Biblia,
and they will use some verses from the Bible, and they will deceive many,
na watawadanganya wengi, watawapeleka wengi katika njia ambazo
and they will take many in astray ways.
sio sawa.
It's not right.
Na watu kutokana na changamoto za maisha,
And people, according to the challenges of the life,
ugumu wa maisha,
the hearts of the life,
watu watawafuata, kwa sababu mtu anataka kuambiwa ni nini suluhisho la maisha.
people will follow them. Because people are seeking and questing for solutions of their challenges.
Atakaposikia habari ile ya kumfurahisha,
And when he will hear that information or news to please him,
habari inayosema kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5,
the doctor's information that says there's 1, 2, 3, 4, 5, we go there.
atakwenda. Yule mtu simhukumu,
I can't judge that person.
maisha ni magumu, kila mtu anatamani apate suluhisho la maisha,
The life is so tough. Everybody is eager to get the solution of this life.
na wanatumia ugumu wa maisha ya watu
And these people, they use that challenge
kama sehemu moja ya wao kufika kwenye malengo yao.
as the way for themselves to reach their goals.
Lakini lazima tukumbuke kwamba kuna walioingia kwa siri,
But we must remember this. They are intruders.
wanaibadili neema ya Mungu kuwa ufisadi.
They just change the grace of God into evil.
Biblia inasema watu hao kwenye Yuda 19,
The Bible says, this kind of people in 19,
watu hao ndio waletao matengano,
but you beloved, it is those who cause divisions.
wanaleta matengano.
They cause divisions.
Leo ndoa nyingi zimeharibika.
Today, many marriages have broken.
Mume amemwacha mke wake kwa sababu ameambiwa huyu mke sio sahihi.
Husband, they depart from their wives because of the bad information they received about.
Mtu asalimiani na wazazi wake
Somebody cannot even greet his parents
kwa sababu anaambiwa mzazi wako amekuloga.
because I've been told that your parents have witched you.
Wanaleta matengano.
They just bring divisions.
Nimekutana na watu mbalimbali hawasalimiani, anaambiwa aliyekuloga ni huyu,
I met with many people. They don't greet each other. They've been told somebody who's witched you is this one.
anakuambia aliyekuloga ni huyu, na mambo mengi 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 mengi.
Who's witched you is this one. And so many, many, many things.
Niulize swali moja, kama amekuambia aliyekuloga ni huyu
Let me ask one question. If he has told you the one has witched you is this one,
na yeye ana nguvu ya Mungu,
and he has God's power,
kwa nini asimfanye yule anayekuloga
why doesn't he make
ambadilikie Mungu?
to change that person who's witching you to return to God and love to continue?
Upendo uendelee. Wanaleta matengano, wameingia kwa siri.
They bring divisions. They intrude secretly.
Lakini pia Biblia inaendelea kusema hapo hapo,
But the Bible continues saying, devoid of the Spirit,
hawana roho. Mwenye roho wa Mungu
the one of the Spirit of God
hata kuambia mama yako amekuloga, hata kuambia
will never tell that your mother has bewitched you.
usimsalimie mama yako,
Won't tell not to greet your mom.
hata kuambia kwamba muache mke wako au mume wako,
Won't tell to separate from the husband and the wife, but will change him or her
ila atambadilisha ili arudi kwa Kristo, kwa sababu Biblia inasema tumepewa mamlaka juu ya nyoka na nge, na mtakula vya kufisha lakini havitawadhuru.
so may come back to Jesus. Because the Bible says we have been given authority on the snake and scorpion, and you'll eat the person and will never be perished.
Kama Biblia imetoa mamlaka,
If the God has given us authority and mandate, we have given a mandate to destroy those
tumepewa mamlaka ya kuyaharibu hayo bila kuleta matengano.
without bringing divisions.
Mungu ni wa amani, anapenda umoja, anapenda maelewano, anapenda familia ziishi pamoja, anapenda mke wako huyo abadilike, anapenda mume wako abadilike, hapendi matengano.
God is God of peace. He likes unity. He likes to understand each other. He likes the family to stay together. He likes your wife to change. He likes your husband to change. He doesn't want separation.
Lakini hawa wanaleta matengano.
But these people bring separation.
Kwa sababu gani?
Why?
Ni watu wa dunia hii wasiokuwa na roho.
There are ungodly people.
Haijalishi wanatabiri.
It doesn't matter that they prophesy.
Kumbuka pia habari za Bar Yesu.
Remember about Bar
Yule aliyekuwa mchawi,
The one who was witch.
au jina lake lingine alikuwa anaitwa Elima,
Remember about Elima.
alikuwa mchawi.
He was a witch.
Na alijifunza kufanya, alitaka kufanya yale ambayo mitume walikuwa wanafanya.
And he wanted to act as the apostles were doing.
Kutabiri sio kipimo cha utumishi.
To prophesy is not the measure of serving God.
Kumbuka punda aliongea.
Remember that dog can speak.
Wakati mwingine kutoa mapepo sio kipimo cha utumishi.
Sometimes to cast out the demons is not the measure of the saint.
Mapepo hayatoki kwa ajili ya nguvu ya mtu,
The demons, they don't get out because of somebody's power,
huwa yanatoka kwa sababu ya ile jina la Yesu linalotajwa.
but they run away because of the Jesus' name which is mentioned.
Kwa hiyo mapepo kutoka,
So the demons to run away,
unabii kwamba naona hiki
and the prophecy that I see this and that, that's not a measurement.
sio kipimo. Kipimo ni maisha ya utakatifu,
The measurement is the holy life,
maisha ya rohoni
the holy life, spiritual life that the Bible instructs us.
ambayo Biblia inasema kama hayo hayapo,
If those are not there,
ameingia kwa siri,
he is an intruder.
ameingia kwa siri.
He is an intruder.
Biblia inasema
The Bible says,
yeye awezaye katika mstari wa 24,
the 24 verse,
yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu,
verse 24 now it says, now to him who is able to keep you from stumbling and present you blameless before the presence of his glory with great joy.
yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, tukufu na yeye na ukuu na uwezo na una nguvu tangu milele na sasa na hata milele.
25 verse says, to the only God, our Savior, through Jesus Christ our Lord, be glory, majesty, dominion, and authority before all time, and now and forever. Amen.
Kuna sifa chache za hao walioingia kwa siri
There are some character of these people who are intruders.
ambazo zinapatikana kwenye mstari wa 16.
That we found them in verse 16.
Ukisoma mstari wa 16 kipengele cha kwanza,
When you read this verse 16, the Bible says,
Biblia inasema watu hawa ni wenye kunung'unika,
those are grumblers, malcontents,
wananung'unika,
malcontents.
ni wenye kunung'unika, wanahubiri wakinung'unika, washirika wasipotoa atanung'unika,
Those are the people who are blaming and blaming when the congregation are not giving offering.
mtu asipotoa sadaka watanung'unika.
When somebody doesn't give the offering, they're just blaming.
Wakati mwingine watatamani kutamka maneno ya laana kwa watu.
And sometimes they want just to curse some people.
Na ukiona mtumishi analalamika kwa sababu watu hawatoi sadaka,
And when you see a servant of God complaining because people are not giving offering,
yule amejituma mwenyewe, hajatumwa na Mungu.
that person has sent himself not by God.
Kwa sababu mimi watu wasipotoa sadaka,
For me, if people they don't give offering,
ninaenda kwa yule aliyenituma, siendi kwa watu.
I'll go back to the one who sent me, not to the people.
Ninaenda namwambia, wewe umenituma kazi hii,
I'll go to the one who sent me and ask him, I stood and serving you.
nimesimama na kutumikia, nilipe.
Just pay me back.
Na amekuwa mwaminifu kwa miaka yote ambayo nimekuwa katika huduma,
And he has been faithful for all these years I've been in ministry.
na imenifanya niwafundishe watu kwa furaha na kwa amani pia.
And that made me to teach people happily and peacefully.
Lakini aliyeingia kwa siri atanung'unika.
But this intruder will complain.
Kwa nini?
Why?
Nyinyi hamtaenda mbinguni?
You won't go to heaven.
Au utafanya nini?
You won't be succeeded.
Mtu kuja kanisani ni sadaka ya kwanza ambayo Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu.
The person come to the church, that's the first offering. That the Bible says, just offer your bodies to be sacrificed.
Sasa mtu ameleta mwili wake kanisani,
So somebody has brought his sacrifice as body, his heart to the church.
ameleta moyo wake kanisani, ni tayari ni sadaka.
That's already a sacrifice.
Mengine ya maendeleo
These other things of development
yanafanywa kwa utaratibu.
will do it progressively.
Sisemi kwamba watu wasitoe,
I do not say that people should not give.
watu lazima watoe, lakini
People, they must give. But
naomba unielewe vizuri.
Please understand me well.
Na kama utanielewa zaidi, kuna tuwasiliane kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini.
And if you won't understand me, just contact me through the telephone numbers which are passing down there.
Lakini pia ukisoma kitabu hiki cha Yuda,
But when you read this book of Jude
lakini na waraka wa kwanza wa Petro na wa pili wa Petro,
and the first letter of Peter and the second letter of Peter, you'll understand much better.
utaelewa zaidi. Lakini sifa ya pili, watu hawa ni wenye kulalamika.
But the second, these people are malcontents.
Kulalamika na kunung'unika havijatofautiana sana,
These malcontents are blaming and complaining, they're not quite much different.
lakini kwenye lugha ya Kiingereza
But in the English language,
kuna utofauti kidogo
there is a little bit different
kati ya kunung'unika
about complaining
na kulalamika.
and the malcontents.
Unaweza ukafuatilia zaidi.
You can follow much more.
Kunung'unika kunaweza kukawa ni ile hali ya kuzungumzia ndani kwa ndani, kumia ndani kwa ndani,
Sometimes malcontents can be that habit of just inside, you're talking inside yourselves, not outside, inside, just thinking your thoughts and blaming, complaining inside your mind.
na ile kulalamika, wakati mwingine unaweza ukalalamika mbele ya watu au ukamlalamikia mtu.
And complaining sometimes, this one you can do physically to somebody or to someone.
Kwa hiyo hiyo ni sifa. Lakini pia hapa kuna sifa ya tatu
And also there's the third thing,
inasema waendao kwa tamaa zao,
who are going by their own lust.
kwa tamaa zao.
Their own lust.
Wakati mwingine wanaweza wakatoa unabii kupitia tamaa zao.
Sometimes they can prophesy because of their desires.
Ameona suti nzuri, anaenda anamwambia mtu, nimeona kwamba una mzimu wa kifamilia,
He has seen a nice suit. He goes to somebody and tells, I have seen that you have demon in your, according to your clan.
na kuvunja mzimu huu wa kifamilia ni 300,000,
And to break that curse in your clan, you need 300,000.
lakini hauna mzimu wa kifamilia.
But that's not the reality.
Tamaa,
It's just desire.
anataka kununua gari zuri,
He wants to buy a nice car.
kwa hiyo atapanga mafungu fulani ya sadaka,
So he'll just arrange the rate of offering.
anatoa maneno mazuri ili apate kile anachokitaka,
Will give sweet words to get what he wants,
kuridhisha tamaa yake.
to satisfy his sinful desire.
Wakati mwingine sikatai kusema kwamba Mungu anaweza akahitaji sadaka kutoka kwa mtu,
Sometimes, I don't refuse to say that God needs offering from someone,
kwa sababu Mungu alihitaji sadaka pia kutoka kwa Ibrahim.
because also God wants a sacrifice from Abraham.
Hata kwa yule mwanamke yule Eliya alihitaji sadaka.
Even to that woman, Elijah wanted a sacrifice.
Hata katika wakati wa Paulo alisema kama tunawapandia vya mwilini, tunawapandia vya rohoni, basi na nyinyi vya mwilini lazima mfanye.
Even the time of Paul, he said that if you give of spiritual, and you have to give us back of flesh.
Lakini maneno hayo haimaanishi kwamba watu kufanywa watumwa.
But those words are, it doesn't mean to make people to be servants.
Leo sadaka hii, kesho sadaka hii, leo hiki, kesho hiki, hivi hivi hivi.
Today this sacrifice, this offering. Today this offering, tomorrow another offering. That way, that way.
Tamaa
Ungodly desires.
waliojiingiza kwa siri,
Intruders.
hayo ni mapigo yao.
Those that the things they are doing.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinajitokeza hapa kama sifa nyingine.
Also, another thing here come up.
Inasema kwamba vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi.
They are loud-mouthed boasters.
Maneno ya kiburi.
Mouth boasters.
Kama sio mimi nabii usingepona.
If I'm not a prophet, you could not be healed.
O, Mungu wa fulani anajibu.
The God of somebody is answering, mention the name of person.
Anaimbiwa nyimbo za kutukuzwa yeye, lakini sio nyimbo za kumtukuza Mungu.
And they sing the songs to praise him, not God.
Nyimbo za ibada nzima anatukuzwa yeye,
The whole service just praising that person, not God.
ibada nzima anaimbiwa yeye,
The whole service, they are singing for that person, not God.
anatandikiwa nguo, anapita.
They wrap clothes for him.
Kiburi kimejaa.
Boasting, full of boasting.
Kumbuka kuna yule Herode alipigwa na chango akafa.
Remember of that Pharaoh just get down and die.
Aliacha kumpa Mungu utukufu.
He stopped giving the praise to God.
Hakuna yeyote aliyebeba utukufu wa Mungu akaishi.
There's no one who took God's glory and live.
Na kabla ya anguko kunatangulia kiburi.
And before the failure comes first boast.
Kiburi kinatangulia.
Boast comes first.
Ukiona mahali kama hapo,
When you see you in such a situation, God is no longer praised.
Mungu hatukuzwi tena, Mungu haimidiwi tena, ni jina la mtumishi, jina la mtumishi, jina la mtumishi.
God is no longer be praised there. It's the name of that servant, the name of that person.
Hicho ni kiburi, na huyo amejiingiza kwa siri.
That is boasting and swaggering. And that is an intruder.
Lakini pia kitu kingine hapa
Also, another thing here,
ambacho ni cha mwisho, ni sifa ya mwisho,
the last thing which I want to talk about,
wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
showing favorism to gain advantage.
Wanapendelea watu wenye cheo,
They are showing favorism to those people to gain advantage.
kwa hiyo kwa ajili ya faida
To gain advantage.
wanapendelea mtu mwenye cheo.
They are powering some people.
Watu wenye uwezo ndio watabebwa.
People with ranks, with something, will get advantage of them.
Wakija watu wakubwa wenye fedha kanisani
When there come big people with money,
watapewa siti za mbele.
they'll be given the first seat at the church.
Watakapokuja watu wenye uwezo wa kifedha kanisani
When there come people with wealth, money,
watapewa uongozi wa kanisa.
they'll be given a leadership in the church.
Watakapokuja watu ambao wana majina makubwa kwenye nchi
When there come people with big names in the nation,
watapewa nafasi za upendeleo,
they'll be given the priority.
watakuwa wa kwanza kuombewa,
They'll be the first one to be prayed.
watatembelewa.
They'll visit them.
Lakini vipi kuhusu hawa maskini ambao wapo kanisani?
How about for these poor people that are in the church?
Watakaa nje,
They will stay outside.
wataosha gari la mchungaji,
They wash the car of the pastor.
watafanya usafi,
They'll do the cleanness.
hawatajulikana kwa sababu hawana cha kutoa.
They will never be known because they have got nothing to give.
Lakini unapoona kwamba madaraja yanaanza kwenye kanisa au kusanyiko,
But when you see there are some rankings happening in the church or congregation,
kwenye kusanyiko, jua kwamba linasababishwa na hawa ambao wameingia kwa siri.
you have to know it is caused by these intruders.
Na hiki ninazungumza kwa makanisa yote,
And this I'm speaking to all churches.
ninazungumza kwa kanisa la mwisho,
I'm speaking to the last church,
lile kanisa ambalo linajiandaa kwenda kumpokea Kristo.
the church which preparing to receive Jesus Christ.
Na hapa sigusi dini
And here I'm not going to touch any religion, any religion.
wala dini yoyote, ila kwa dunia nzima haya mambo yapo.
In the worldwide, these things are there.
Kama yapo Afrika, yapo Asia.
If they are not in Africa, they are in Asia.
Kama yapo Asia, yapo Amerika, yapo kila mahali ya mambo, kwamba lazima mwana wa Mungu uwe macho.
If they are not in Asia, they are in America. They are everywhere. So the Son of God, you are supposed to be alert.
Kuwa macho, uwe macho, shika sana imani, omba, omba katika roho, soma neno.
Be alert. Servant of God. Be alert. Hold the faith. Pray. Pray in spiritual. Read the word.
Na kama Mungu amekupa mahali ambapo ni sahihi, Kristo Yesu anahubiriwa,
And if God has given you somewhere the right place, the Christ is served there.
habari ya utakatifu inahubiriwa,
About the holiness is preached there.
habari ya kurudi kwa Yesu kunahubiriwa,
They preach about the coming of Jesus Christ.
na umehakikisha kwamba ni mahali sahihi, tulia pale, muujiza wako utakuja, neema ya Mungu itakuja.
They preach there. And you have verified that's the right place. Just stay there. Your miracle will come there. The grace of God will come there.
Ili tujiandae kumlaki Kristo
So we may be ready to receive our Lord Jesus Christ at the last when he comes back,
siku ya mwisho atakapokuja, na utakuwa umeepuka
and will be away from the punishment
adhabu hii ambayo inatokana na waliojiingiza kwa siri.
that caused by these intruders.
Mimi ni rafiki yako, mchungaji na mwalimu wako Boniface Philip, na hii ni saa ya Tumaini Jema.
I am your friend, pastor, and your teacher, Boniface Philip, and this is the time of good hope.
Amen.
Amen.